Uwanja na nawataka wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans wafeel kwamba Jumapili ndio siku ya kuonyesha wengine ambao wameshindwa kuujaza, sisi tukaujaze uwanja. Yes.
Ikitokea uwanja umejaa, kuna alternative yoyote ya watu kuweza kushuhudia kwa karibu na eneo hili hapa kinachoendelea ndani?
Tuombe Mwenyezi Mungu tu kwanza. Tuombe Mungu kwanza ujae, alafu sisi ni vijana, unajua ile quick reflection ya jambo na kuweza kufanya kilicho bora, unaweza ukafanya tu. Kikubwa ni kuangalia kwamba hapa kinachotakiwa ni nini na watu wanataka nini na wako wangapi, basi tukaangalia nini cha kufanya cha mbadala ili kuweza kwenda na ile pesa ambayo imejitokeza. Kikubwa tuwe pamoja, wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans kwenye kilele chetu cha wiki ya mwananchi, na itatupa faraja kuona kabisa watu wanajitokeza, itatupa faraja. Yes.
Msimu uliopita tuliona usajili mkuu msimu uliopita tuliona usajili mkubwa sana na tukawasifia sana wachezaji wetu.
Ulio sio urio.
Je, sasa hivi nao watafanya vizuri? Tunategemea tutapata ubingwa baba?
Tuwaombee dua basi,
Kweli baba, dua sio tunawafukuza tena na mapikipiki na manini
tuwaombee dua tu, omba dua,
kabisa.
omba dua ndugu yangu,
Tumeona kocha mpya ametangazwa kwenye mitandao vile kama mtandao ya kupitia kurasa za kijamii za Yanga, lakini pia na watu wengine pia wameeneza picha. Tunatarajia kumpokea lini?
muda wote kuanzia kesho asubuhi inshallah, muda wote kuanzia kesho asubuhi.
Uzinduzi wa jezi mpya za Yanga ni lini? Tunaona siku ya mwananchi inakaribia.
Tunasikilizia kutoka kwa management ya Brand Chapa GSM pamoja na mwenyekiti wetu. Go ahead ikitoka tutazindua kwanza jezi, alafu tunazindua duka letu ambalo ni club pekee Tanzania yenye duka kwenye makao makuu yake.
Na jezi kama jezi zitazinduliwa muda utakuwa umeenda, then wananchi wanaweza kuzipata vipi jezi Jumapili iweze wakawa wamezivaa kwa wingi?
Yes. Jezi tunazo za msimu uliopita. Kwa hiyo kama hawakuvaa mpya watavaa zilizopita. Unajua ukiwa na cha kwako kizuri hata kiwe kimepita msimu kikishakuwa ni kizuri unaweza ukajinafasi popote. Yes. Haina shida.
Jezi ya Yanga iliyopita inatajwa kama ni moja ya jezi bora na nzuri na kila mtu anathibitisha kwa Tanzania, katika timu za Tanzania kwa timu kubwa.
Sio moja, ni jezi bora ni kwa Tanzania, East and Central Africa.
Matarajio ya watu wengi kwamba kutakuwa na jezi ambayo itaipiku hii. Hii picha unaweza ukaiwekaje kwenye vichwa vya watu?
Subiri, wasubiri waone. Subiri tu waone. Kwenye vitu hivyo huwa hatukosei. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu sitatoka. Alafu mtakompea kwa namna nilivyoiona na quality yake, texture, artwork ile ilivyokaa, namna ambavyo ina so sophisticated ventilation, hii sehemu ya kupumulia, namna ambavyo ile kile kitambaa ukikishika hakiwezi kuweka joto kwenye mwili. Kwa hiyo acha wataona tu wenyewe, watakuja kukompea wenyewe watu. Tusiseme sana, tufanye kwa vitendo.
Na kitu kizuri hakikaji haraka.
Yes.
Unatuahidi nini msimu unaokuja huu wa Yanga?
Sasa mimi napaswa kuahidi nini? Bikudratillahi, tuombe Mwenyezi Mungu, tuombe wachezaji wetu, kila mmoja deliver kwa nafasi yake. Tunatamani kupata kuwa mabingwa, tunatamani hilo, na kwa sababu tumesajili vizuri, tutaangalia pale penye mapungufu madogo madogo, tutaweka sawa, maisha yataendelea, lakini naamini tuna kikosi kizuri. Yes.
Kikosi cha ushindi.
Kwa nini hamjashusha wachezaji wengi, lakini kwa upande wa CARLINHOS kidogo kumekuwa kama jiji limetikisika hivi? CARLINHOS katoa mpaka kwenye Instagram za kina Wema huko na nini. Kwa nini mapokezi yake yamekuwa tofauti na kina Tonombe na Tuisila?
Ukitazama ya Tuisila na Tonombe yalikuwa ni makubwa zaidi, ila tu kwa sababu wale walikuwa wawili. Sasa huyu ni mmoja, na watu namna the good looking kwanza pia imewavutia warembo wengi Dar es Salaam na Tanzania, halafu na rangi pia, na halafu kilichowashtusha Waafrika wengi ni nchi aliyotoka ya Angola, Luanda, very expensive city, kwa wao kuweza mtu kutoka nje ya nini, alafu sio mnyonge kwao, yule ni anajiweza. Kwa hiyo yeye alichotaka ni kuja kucheza Young Africans tu. Yes. Yes.
Ratiba ya kesho, wachezaji wenyewe wanakuja saa ngapi? Mazoezi yatafanyikaje? Yaani ratiba ya kesho kiujumla.
Wameshafika Igor Noor wameshafika, Na wapo hoteli. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kuambizana kadri muda unavyokwenda. Sisi vingine unajua mtu kiipa hype hichi na hichi inakuwa ni tofauti. Kwa leo twende kwa small pace mdogo mdogo, kwa sababu leo asubuhi Engineer Hersi Said kafunguka sana kupitia station ambayo Dar es Salaam imesikika na kwenye mitandao ya kijamii watu wanaendelea kushare. Kwa hiyo tusubiri kile kilicho bora. Naamini msimu huu utakuwa bora kwetu. Naamini. Shaka sina. Safari hii sitatumia nguvu kusema. Nitasema neno moja, statistics, magoli na nini. Tuombe Mungu. Naamini kabisa inshallah msimu utakuwa mzuri. Wape salamu.